Katika maeneo haya ambayo tumeweza kutembelea, tumegundua katika moja mradi wa hospitali kuna mambo ambayo yanatakiwa yafanyike ya haraka.
Fedha iliyo. Kwa hivyo nichukue nafasi hii, mwenyekiti, kwa ruhusa yako, niwapongeze wenzetu wa idara ya Makazi, na tuna maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar sasa hivi kwamba kila project ambayo tunahisi ina ukakasi wa fedha tuwatumie wenzetu kutusaidia kufanikisha ile project.
Kwa mfano, kuna watu ambao wamechangia vifaa kwa ajili ya kumalizia baadhi ya maeneo, na sisi tumeshatoa maelekezo kwamba mchoro uangaliwe upya, lakini tafute pesa mahala popote ili huduma ile ya afya iweze kukamilika, watu waweze kupata huduma. Lakini la pili, katika mradi wa mazingira tumeahidiwa leo hela inatoka. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tumeagiza hela ipatikane kwa wakati ili mradi huu uweze kukamilika, watu waendelee kufurahia katika maeneo ya fukwe.
Kwa hivyo sasa hivi tumeshapokea maelekezo kama tuna masoko madogo madogo tuambie tena kwamba sisi tulipie vifaa na wao wafanye navyo kazi ili hatimaye mambo yaende.
Kubwa kama Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuwaomba na kuwasihi waendelee kusimamia vizuri fedha za serikali zinazotoka ili walau watu waendelee kufurahia mafanikio ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya uchaguzi ya CCM.
Mwenyekiti, na mimi kwa ruhusa yako niseme tu haya ni chama ambacho sisi ndio dhamana hiyo serikali yenyewe ni maajenti kutekeleza yale tuliyowaambia sisi.
Kwa maelezo ambayo tumeyapata na baadhi ya wakuu wa idara husika hizi, maelezo tumeyapata, tumeyapokea, na kikubwa zaidi tumeendelea kuwahimiza na kuwasisitiza waendelee kufanya kazi kwa ufanisi.
Kwa hiyo lazima tujue kwamba sisi ndio ambao tumekwenda kuwa dhamana kwa wananchi kwamba tutakufanyieni hichi na hichi na hichi.
Zile fedha zilizotolewa kwa ajili ya kufuatilia miradi waendelee kukamilisha ili wananchi wetu wapate huduma safi na iliyo mzuri katika maeneo yetu.